Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian amefanya ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali katika wilaya ya Pangani ikiwemo vijiwe vya bodaboda, lengo ikiwa ni kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Akizungumza katika ziara hiyo, Balozi Batilda amesema umuhimu wa zoezi hilo kwa wananchi ni kufanya maamuzi kwa kuchagua viongozi ambao watawajibika kwa changamoto zao za kila siku badala ya matatizo yao kuibuliwa na vyombo vya habari.
Tulisimama pale kwa kibuyu, eh? Kwa kibuyu tumeandikisha, vijana wengi wamejitokeza, tukaenda tukajiandikisha. Sasa na nyie vijana ambao bado, twendeni kwenye kituo tukajiandikisha. Umuhimu wa zoezi hili, uchaguzi wa serikali za mitaa, nyote mnajua ukiwa na mwenyekiti mzuri, hata mambo yenu katika mtaa, katika kijiji, kitongoji, mambo yatakuwa vizuri. Tuna matatizo mengi, mfano vijana wana changamoto, wa kufikisha changamoto ni hawa viongozi wa chini. Hatutegemei waandishi wa habari ndio watuletee taarifa, kuna mtoto mlemavu ana wazazi, ameshindwa kupatiwa matibabu, ana uvimbe, anabidi akafanywe upasuaji katika uvimbe. Waandishi wa habari wanatuletea sisi taarifa, ili hali tuna viongozi wa chini ambao ndio walitakiwa walibebe lile kama lao. Balozi amwambie mwenyekiti, mwenyekiti naye alipandishe kwa kata, kata itamfikia mpaka DC. DC amelishindwa, litafika kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa atalishindwa, atapeleka wizarani, wizara ya afya, wizara sehemu mbalimbali. Na uhakika katika mnyororo huo tatuzi litapatikana. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika maelekezo yake katika usimamizi wa uchaguzi huu, anataka uchaguzi huu ufanyike kwa huru na haki, lakini anataka aone mwitikio wa wananchi, akijua kwamba serikali ya vijiji, mitaa na vitongoji ndio serikali kubwa kabisa, na ndio yenye umuhimu na nguvu kubwa kabisa kuliko hata huko tunakokwenda juu, kwa sababu kwenye shina, mzizi unapoanza, foundation, msingi unapoanzia kwenye ngazi ya familia. Ukitoka familia utakwenda kwenye kaya, familia, familia utakwenda kwenye balozi, nyumba za balozi kwa nyumba zile kumi kumi, atakwenda mpaka kwenye kitongoji chako.
Aidha, wakazi wa Pangani kutoka katika maeneo mbalimbali ambapo mkuu wa mkoa wa Tanga amefika na kutoa hamasa walikuwa na haya ya kuzungumza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tupelekee salamu zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kata yetu ya Mikinguni kwa kutuletea miradi mingi ya kimaendeleo. VETA tumeipata Mikinguni ambayo ilikuwa ni ndoto, sekondari ya Jumaa Hamidu Aweso, maji, barabara, kwani tulikuwa sisi ni ndoto kwetu kupata barabara ya lami, lakini tupelekee salamu zetu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikinguni tumwambia mitano tena kwa Mama Samia.
Sisi tuko tayari kama vijana, tuko tayari kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Waambie majembe tuko nyuma, tunakuja. Hakuna yoyote anayetutisha wala anayetushikia fimbo. Tutajiandikisha na tunaendelea kujiandikisha.
Salma Hassan, Tanga TV Online.